Ebana, Wabongo wameanza kumshauri Kajala Masanja aweze kuzaa mtoto mwingine, kwa maana ya kwamba ampatie mdogo wake Paula. Wanaona kwamba umri umeshaenda, alafu kuwa na katoto kamoja tu ni kama kitu fulani hivi ambacho hawakielewi elewi. Lakini kwa upande mwingine, je, ni wivu kwa Paula ama ni kitu gani? Ila Wabongo nao jamani, sijui hata wamewaza nini mpaka kuamua kumshauri Kajala kitu kama hiki. Anyway, Kajala najua anapitia comment na ipo siku anaweza akalijibu hili swali. Of course wamesemea wapi na kwa nini wamezungumza hivyo, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukuhabarisha kupitia habari hii hapa. Mimi hapa ni Mary Joseph na usisahau kusubscribe ama usiache kusubscribe. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video kubonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya hiyo, utakuwa umejiruhusu ama utakuwa umeruhusu kujipatia habari zetu kwa haraka zaidi ama kuwa wa kwanza kupata habari zetu punde tu tutakapoziweka mahali hapa. Niko na Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula. Unafahamu Kajala kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa mtoto wake na namna ambavyo alivyokuwa amemmisi, ilibidi afunge safari kipindi kile kabla ya Christmas, siku chache kabla ya Christmas, ili kwenda kumfurahisha mtoto wake. Pengine mazingira ya chuo ama yani kule chuoni hawakuruhusiwa, yani kwamba hata kama unafunga ni kwa kipindi kifupi, lakini hauruhusiwi kuondoka. Kwa hiyo mama akaamua kwenda kule kumtembelea mwanae ili mradi tu asiwe mpweke katika kipindi cha sikukuu hizo ya Christmas mwaka jana nazungumzia, pamoja na mwaka mpya, karibia almost one week. Kajala Masanja alikuwa kule na tukamwona alienda na Haji Manara, kwa sababu Haji Manara huwa anakuambia mara kwa mara kwamba mtoto wake naye pia anasoma chuo kimoja na Paula, japokuwa tu kozi ni tofauti. Sasa kitendo cha kwenda yeye kule, tukaona posti nyingi nyingi sana ambazo ameweza kuziposti na mambo mengine kama hayo. Sasa hivi amerudi, ni kama siku chache tu tangu arudi, lakini anakiri kumisi mtoto wake. Unaweza ukaona namna ambavyo upendo uliopo kati ya mama kwenda kwa yani kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto ama kwa mtoto pia kwenda kwa mama, kwa sababu wameonana tu siku za hivi karibuni, alafu leo hii mama anasema amemisi mtoto wake. Huwa inatokea hata kama uko na mtu leo amekuja kukutembelea, sawa, mmekaa mmespend all day together, yani ile kitendo cha kuondoka yeye, hata kama kabla hajapanda hata gari tayari unahisi kumisi ule upweke wake kutokana na ile moment ambazo umekuwa nazo. Sasa unapokuja kumzungumzia Kajala, jamani, mtoto huyo ameilea mimba yake mpaka kujifungua mtoto mwaka mmoja mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 19. Ameondoka, ameenda chuo tena nchi nyingine, tofauti na kwamba hapa Bongo alikuwa yuko hapa Bongo na anasoma, lakini shule za hapa hapa, wala sio mkoani, shule za Dar es Salaam, kwamba hata kama siku akitamani kwenda kumuona anamuona ama kuongea naye anaweza kaongea naye. Hii ni tofauti kabisa, yuko mbali na upeo wa macho yake muda mrefu sana unaweza ukapita kabla ya kumuona, na ndio maana inakuwa ni kitu ambacho na vile vile ni mazoea huwa yanachangia, kwa maana kwamba unakaa mtu muda mrefu sana, siku akija kuondoka unakuwa una feel kama pengo fulani hivi, lakini tunaamini kwamba Kajala anaendelea kuzoea taratibu taratibu. Katika posti yake hii ambayo ameposti siku tatu zilizopita, aliweka hii posti ama video ambayo inaonyesha walivyokuwa kule nchini Uturuki. I mean Kajala alivyoenda kule kwa ajili ya kusherehekea na mwanae kwenye zile sikukuu. Then akaandika I miss you Kajala, alimtagi I miss you Paula, alimtagi pale mtoto wake the little Paula Kajala. Sasa kwenye comment huku na hiyo video ambayo ilivyokuwa inaonekana ni design fulani hivi kama unajua Kajala akiwa na mtoto wake. Mpaka wengine wanasema jamani, kuzaa mapema raha. Just imagine Kajala hapo anakaa na mwanae, yani ni kama mtu na mdogo wake. Wanaongea vitu vingi sana, wanashauriana. Yani ni vile ambavyo wamezaa mapema sana. Unafahamu Kajala alisema amemzaa Paula akiwa na umri wa miaka 19. Yaani Paula anazaliwa Kajala yuko na miaka 19. Na sasa hivi Kajala yuko na 30 na huko anakimbilia 40 na mtoto wake yuko na miaka hiyo hapo 19, na unamuona amekuwa ni kama rafiki kwake na anampenda kweli kweli, lakini anadeka kupitiliza. Yani na ile kudeka, ndio maana kuna wengine wanasema hivi, wewe Kajala unaweza hata kumshikia fimbo Paula kweli? Wewe unamchapaga akikosea, mbona unaona kama una upendo ambao umepitiliza, while mtoto atakiwi uwe naye hivyo, kwa maana kwamba utakuwa unaona aibu ama hauwezi hata kumuonya kwa yale mambo ambayo anayafanya mabaya, badala yake unamsupport hata kama kwa vitu vibaya kama hivyo vya kuwa na Rayvanny kwenye mahusiano kwa kipindi hiki hapa, umri wake hivyo, na bado yupo shule ama chuo na Issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo walikuwa watu wanamtafsiri Kajala kwa staili hiyo kutokana na ule ukaribu ama upendo anaomuonyesha mtoto wake tena hadharani kabisa. Kwenye hiyo video hapa wanaonekana wakiwa pamoja, sio wanazungumza kitu gani, then Paula akamkisi mama yake pale. Yaani unaona yale madeko. Sasa watu kwenye hii post sasa kwenye comment huko kaja wakasema bana wewe Kajala, embu tuletee mdogo wake Paula, huyo ndio atapunguza hata huko kudeka kwenyewe, aache, mpatie mdogo wake bana. Hivi jamani, hivi kweli inawezekana Kajala sasa hivi akapata mtoto mwingine ambaye atakuwa ni mdogo wake, I mean ndo atakuwa mdogo wa Paula? Maana watakuwa wamepishana sana, wamepishana karibia miaka mingapi hapo? So Paula tena atakuwa ni kama mdogo wake ama kama mwanae. Anyway, ngoja nikupitishe kwenye comment ili uweze kujua mashabiki wamezungumza kitu gani hapa. Huyu alicomment akasema mwanangu akinifanyia hivyo nampa konde hilo. Haya, wazazi wa kibongo, haya maisha ya kizungu hawajazoea. Anakuambia eti mtoto wake akimkisi anamshushia bonge la konde, yani bonge la bao. Sasa hilo sijui litakuwa la kichwani, sijui la mgongoni, na itakapomshukia pale, sasa ni kama ataendelea tena kukaa hapo. Yaani kuna yale mazingira fulani hivi watu hawajayazoea. Kwamba muda wote uko na mtoto wako lakini haujamfanya kuwa rafiki. Haujafanya, yani unamfanya muda wote akuogope kwanza. Yaani nikitaka kukaa na mama na baba naanzaje? Lakini inapendeza zaidi kumfanya mtoto kuwa rafiki japokuwa matani yasiwepo. Yaani usiruhusu ile hali ya kukuzoea kupitiliza mpaka akakuona kama wewe sio baba tena. Ni mjomba, bibi au babu. Yaani hivyo, ama asikuone wewe kama mama, yani akuone kama, asikuone wewe kama baba, akuchukulie kama mtu fulani hivi ambaye hakuna uzito, haitakiwi kuwa hivyo. Lakini kumfanya rafiki na atakiwa na yeye feel kwamba niko na mtu fulani muhimu sana katika maisha yangu, nampenda na nafanya naye chochote kile, ila tu kwa uzuri linakuwa ni jambo zuri. Sema huku kwetu sasa ndio hivyo, mtoto amkiss baba ama amkiss mama hivyo. Alafu kwa umri wa Paula hivyo. Kuna wengine huko wameandika comment nzito jamani, sitaki hata kuzisoma. Kutoka tu na hiyo kisi ambayo Paula amempatia mama yake, ama mazingira ama maisha yao namna yalivyo. Huyu ndo amesema hivyo kwamba mwanangu akinifanyia hivyo, mwanae akimpa kisi ama kimbusu, atamshushia bonge la konde. Konde ni bao jamani, lile lililoshiba. Huyu hapa alikuja akacomment akasema mwache mtoto asome, we mbundo. Huyu anasema hivi, kati ya kumsomesha mwanamke na kujenga ukweni kipi bora? Anauliza huyu, swali lake mtamjibu. Mwingine akaja hapa akacomment akasema mbona hadi anaondoka hatujaona heka heka na chui. Huyu anasema hadi raha kama sio mtu na mama yake, Mungu awatunze zaidi. Huyu anasema show love nice. Mwingine alikuja akacomment akasema anavyokuangalia kwa dharau ndio kukaa kwenye ndoa huyo jamani. Mwingine alikuja hapa akasema nawapenda sana. Huyu anasema kuzaa mapema raha. Wengi sana wameshusha viemoji vya makopa hapa na malavi na mafaya, unaona. Lakini huyu akaja akamwambia Kajala dada, Kajala, fanya tu uzae mtoto mwingine, Paula apate mdogo wake jamani. Uliahidi this year, tunasubiri. Kumbe Kajala alishawaahidi mashabiki zake, na hakuna watu ambao wanaweza kutunza kumbukumbu vizuri kama mashabiki. Hata kama ulikosea kutype kwa bahati mbaya, wanalitunza. Kwa hiyo kumbe kama aliwaahidi hiyo, basi ngoja tusubiri. Lakini huyu anamwambia Kajala ampatie mdogo wake Paula, yani Kajala aweze kuzaa mtoto mwingine. Huyu hapa akaja akacomment akasema kwani haji nyumbani kukusalimia? Msubiri mwakani huu tu atarudi na mtoto tena, fanya uzae mwingine hautoboreka. Anamwambia msubiri hii tu atarudi na mtoto tena, fanya haraka. Anamwambia kwamba ukiwa na mtoto mwingine hautoboreka, kwa maana kwamba kipindi hiki ambacho Paula yupo kule masomoni, light kama Kajala angekuwa na mtoto mwingine basi asingeboreka, asingemise sana Paula, kwa sababu anajua kuna mtoto mwingine huku yupo, japokuwa kuna kuwaga na vile mtoto wa kwanza ni wa kwanza tu, alafu akiwa mbali lazima, hata kama kuna wengine huku ambao umebaki nao, lazima tu utakuwa na wasiwasi nini kumisi na issue nyingine kama hizo. Lakini wengine wanafikiria kwamba light kama angekuwa na mdogo wake Paula wala huyu mama asingeboreka zaidi. Huyu anasema fanya ni kuzalisha mtoto mwingine wa kiume sister, unazeeka na katoto kamoja tu. Watu wamekuja na hizo comment. Huyu hapa alikuja akasema fanya uzae watoto wengine wazuri, namwambia azae watoto wengine wazuri. Sasa walivyokuwa kwenye mahusiano na Harmonize Kajala, watu wengi sana walitegemea hiyo ama walitarajia hilo. Kisema kwamba huenda Kajala ataweza kumzalia hata mtoto nani huyu Harmonize na mambo mengine kama unafahamu mahusiano yakiwa yakiwa muda mrefu au hata kama sio muda mrefu. Kajala pale laiti kama angeendelea, bila shaka tungekuwa tunasikia habari nyingine kwamba yuko mjamzito wa Harmonize na ujauzito wa Harmonize. Kwa yote tungeweza kuyasikia, lakini ndio hivyo mahusiano yao yaliisha pasi na kutarajia, yani vup tai kazima. Anyway, huyu anasema anadeka sana, anaamini anadeka sana, fanya mpango awe na mdogo wake bana. Una comment zinazidi kutiririka, watu wakimshauri kwa maana kwamba anamuona Paula anadeka. Jamani, huo ni wivu. Sasa mtoto usideke kwa mama. Nataka ukae na mama afu uonyeshe ile hali ya yani ile hali ya kumuogopa, unawezaje sasa? Unajua lakini pia inategemeana na malezi na ishu nyingine kama hizo. Kwa wengine wanamtafsiri hivyo Kajala kwa maana kwamba upendo unaonyesha kwa mtoto wake hawezi kumshikia fimbo, hawezi kumkaribia ama kumuonya pale ambapo anakosea, lakini hatuwezi kujua. Kwenye nafasi ya mama nabaki kama mama, kwa lazima umuonye, lazima ufanye moja mbili tatu. Lakini kwa huku hauwezi ukaonyesha ndita kwa mtoto wako hata mtandaoni, hata kama nyumbani huko huwa mnazibuana kweli kweli akikosea, lakini huku kushow love ni must jamani. Kuna vitu vingine huwa vinaficha vitu ehe. Huyu anasema unazeeka sana, fanya mpango awe na mdogo wake. Huu ni ushauri wako Kajala. Huyu anasema zaa mtoto mwingine Kajala, hata mimi nataka niwe mkulima wako hadi akakue, tutakuwa nishatajirika. Anasema mama bora hamchukii mtoto na wapenda sana. Huyu anasema ringeni tambeni, lakini finally uzeeni, tabia itabaki milele, ila uzuri na shepu vyote vitapotea. Comment ndivyo zinavyosema hivyo, na ni nyingi kweli kweli, ila nyingi ama asilimia kubwa ya comment wanamshauri Kajala aweze kuzaa mtoto mwingine, huku wakimuona, yani kwa sababu tu anamuona vile wanamuona hivi Paula ambavyo anadeka sana, ama vile wanamuona Kajala anazeeka, umri unaenda, alafu ana katoto hako hako kamoja. Ni maamuzi tu ya mtu binafsi, kwa sababu hatutaki kuamini kwamba Kajala huwa haingii kwenye mahusiano. Huwa anaingia, na laiti kama angekuwa anahitaji mtoto mwingine basi angeshapata kitambo sana, pengine sio lengo lake ama halipo kwenye plani zake, au labda alitamani akiolewa sasa huyu atakayekuwa mume wake ndio aanze kuanzisha naye familia, lakini sio kabla ya kuolewa aweze tena kuzaa mtoto mwingine na issue nyingine kama hizo, labda hataki. Unajua kila mtu ana plan zake katika maisha. Anyway, drop comment yako hapo niambie, je, na wewe unatamani Paula atafutiwe mdogo wake, yani Kajala aweze kuwa na amzae mtoto mwingine kwa umri huu aliokuwa nao hapo, ikiwa Paula sasa hivi mwaka huu hapa anatimiza miaka 20. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina ziada, Mary Joseph.